Kumbukumbu huwa haziishi katika fahamu zangu. Nashindwa kutambua lipi la kulikumbuka. Bado najikuta naendelea kuyakumbuka haya machache yaliyopita. Ingawa nimeikimbia ile ardhi ambapo wazazi wangu wamepumzika.
Madogo madogo mie nimeyasikia shamba. Siogopi shoka badani, siogopi panga, nianza nilikoanza kwa mume unamaliza. Yala yala oh yala yala. Kuondoka kwa paka leo mipanya inatawala. Madogo madogo mie nimeyasikia shamba.
Mamdogo,
Unasemaje?
leo nimeingia kwenye siku zangu. Nilikuwa naomba uniazime shilingi 2000 lakini nitakurudishia.
Eti nimeingia kwenye siku zangu niazime shilingi 2000 nitakurudishia. Na hapa nyumbani tutakula nini? Shilingi 2000 ukanunue pedi. Wewe mpaka kufikia umri huo umeiona damu ushakuwa. Chukua tambala hilo. Ukitaka pedi utanunua kwa mumeo. Wenzio wote tumeanzia matambala, tulivyokuwa na nafasi zetu tukawa tumenunua pedi. Upo? Chukua tambala. Take usitake, kweli nishakwambia, hata kama ukinuna sura yako sio njia. Utake usitake, kweli nishakwambia, hata kama ukinuna sura yako sio njia.
Ninaitambua ramani ya furaha yako iko ndani ya misuli yangu. Pendo langu ni kama mchanga ulioumbwa na Mwenyezi Mungu. Usilihesabu kwa nafasi wala matendo. Egemea kwangu mara nyingi uwezavyo, na usiwe mwepesi kusahau uwepo wangu. Karibu kae nami upande wangu wa kuume.
Mama yangu angekuwepo, ningemwambia shida zangu, lakini pia nimemkumbuka sana baba yangu.
Useme hivyo. Hebu nitazame mimi.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu.
Tamimu mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba, pole.
Asante.
Kula mwanangu.
Asante.
Lakini kila napoyakumbuka haya, huwa natamani kuiuliza jamii.
Je, maisha haya katika umri huu yataleta madhara makubwa kwangu? Lakini nini chanzo? Ni hali ya maisha au ni udhaifu wangu kama ilivyo kwa mabinti wengine?